Wanafunzi wa vyuo vikuu wamepewa mikopo zaidi ya bilioni 570. Haijawahi kutokea kiwango kingi cha pesa kutolewa katika mwaka mmoja, ila mwaka huu imewezekana chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini leo hii tunazungumzia masuala ya vijana katika swala la ajira. Kuna miradi mingi ya kimkakati ambayo inajengwa, miradi ya maendeleo. Wengine huwa wanaamini ajira mpaka mtu aende ofisini, lakini serikali inapofungua nchi, inapoleta fedha kujenga barabara, kuna vijana watafanya kazi kwenye mabarabara. Inapojenga reli ya kisasa, kuna vijana zaidi ya 9,000 wameajiriwa kule. Ukienda pale bwawa la Mwalimu Nyerere, kuna vijana wapo wengi pale. Lakini hii miundombinu inayemnufaisha zaidi ni sisi vijana kuliko watu wengine. Uongo kweli? Kwa sababu umri wetu bado ni mdogo na nchi hii bado inatuhitaji vijana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo miradi ambayo serikali inatekeleza sisi tutadumu nayo kwa miaka mingi. Kwa sisi kama vijana lazima tusimame na rais, lazima tumuunge mkono na tumuombee rais wetu. CCM oye! Vijana hoye! Tanzania hoye! Samia hoye! Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanafanyika. Tukisema tuwaeleze ni mambo ambayo hatutamaliza hata siku mbili. Yapo mengi. Tumeona katika sekta ya utalii, Mheshimiwa Rais amefanya Royal Tour ambayo kiuchumi ndani ya nchi yetu inakwenda kuifungua nchi kiuchumi. Lakini jiulize, katika sekta ya utalii madereva ni vijana, wale matua guide wanaoongoza watalii ni vijana, wanaopandisha watu mlima Kilimanjaro na milima mingine ni vijana. Kwa hiyo bado Mheshimiwa Rais amegusa maslahi ya vijana kwa asilimia kubwa, lakini amekwenda nje ya nchi, amesafiri nje ya nchi, amekutana na wafanyabiashara na viongozi wakuu wa nchi mbalimbali. Lengo ni kuimarisha mahusiano. Yale mahusiano yana tija gani? Mahusiano yale yanaleta wawekezaji ndani ya nchi yetu. Kuna viwanda vimeanza kujengwa na nyinyi ni mashahidi, mnajua viwanda vile vitakwenda kuajiri vijana, viwanda vile vitaajiri Watanzania. Changamoto ya ajira inakwenda kumalizika, na hii ni kazi ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu na mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Kwa hiyo bado tuna mambo mengi ya kujivunia. Kwa hiyo zinapokuja kelele za watu kwamba kwa nini rais anasafiri, kwetu hiyo sio ajenda. Ajenda yetu ni kumwambia Mheshimiwa Rais, vijana tupo naye, tunasimama naye na tutamlinda na kumtetea wakati wowote bila kujali nani anasema nini. Lakini jambo lingine kubwa zaidi, duniani kote hakuna nchi ambayo haikopi fedha. Hata nyinyi kwenye familia zenu hapa mnadaiwa. Watu mmekopa mabenki huko, mmeweka amana mbalimbali, mnachukua fedha. Wabunge ndani ya bunge wamechukua mikopo mikubwa. Hili jambo linajulikana, nani ambaye hakopi? Lakini ukiangalia ndani ya siku chache hapa kumekuwa na matamko yasiyoeleweka. Kuna baadhi ya viongozi ambao tunawaheshimu, viongozi wakubwa katika serikali hii, wameenda mbali, wanakosoa na kuona kwamba mikopo hii haina tija. Sasa mimi niseme hapa, tangu awamu ya kwanza kwa Mwalimu Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mzee Mkapa, akaja Mzee Kikwete, akaja Mzee Magufuli, na leo yupo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hakuna awamu ambayo haikukopa fedha. Kwa nini haya makelele yaanze baada ya awamu ya sita Rais Samia kuwa madarakani? Lakini fedha ambazo zimekopwa na serikali ya awamu ya sita ndio serikali iliyokopa fedha ndogo kuliko awamu zote tangu tupate uhuru wa nchi hii. Deni letu linakaribia trilioni 70. Mheshimiwa Samia amekopa trilioni 1.3. Na fedha hiyo ameiweka wazi. Watanzania mnajua inaenda kufanya shughuli gani. Madarasa nchi nzima yamejengwa. Tuna madarasa ya shule shikizi zaidi ya 3,000 yamejengwa. Wanufaika wakubwa ni watoto wa Watanzania masikini. Mwaka uliopita nyinyi ni mashahidi, wazazi wamechangishwa michango ya kujenga madarasa. Kuna watu huko mikoani walikuwa wanakimbia familia ili waweze kukwepa michango. Mama ameingia madarasani, mama ameingia madarakani, Mheshimiwa Samia akasema michango ni marufuku. Nataka serikali ijenge madarasa. Sasa mniambie hapa, kuna mzazi yoyote mwaka huu amechangishwa fedha? Kuna mtu yoyote amechangishwa hata 100? Hili jambo ni dogo ambalo rais amelifanya. Lakini nenda mbali, wanufaika wengine ni nani? Ni watoto wetu. Januari ilikuwa ikifika, watoto wanakaa nyumbani badala ya kwenda shule kwa sababu ya ukosefu wa madarasa. Leo hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejenga madarasa nchi nzima, na inapofika Januari alishatoa maelekezo, hakuna mtoto atakayefanya nini, atakayebaki nyumbani. Sasa rais amesema kwamba watoto wa Tanzania waende wapi? Shule, na mzazi asitozwe hata shilingi moja. Sasa mimi wito wangu, Viongozi ambao wanazungumza kwenye mitandao, wanazungumza kwenye vyombo vya habari, watambue kwamba Watanzania tunajua nini rais wetu anafanya. Lakini lazima pia watambue dunia inatambua nini Rais Samia anafanya. Ndani ya nchi yetu na nje ya nchi wanamjua Rais Samia anafanya kazi gani ndani ya taifa hili. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu wa kupeleka malalamiko yetu. Tuna utaratibu wa kupeleka hoja zetu. Kama kuna jambo limekukwaza kama kiongozi, nenda katika utaratibu wa chama, uende ukapeleke mawazo yako. Sio unaenda kuzungumza hoja ambazo zinaanza kuiletea serikali au hoja ambazo zinaleta ukinzani ambao hauna tija. Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutakubali na hatutavumilia mtu yeyote anayemvunjia heshima rais wetu. Tutasimama na rais wetu, tutamlinda rais wetu, na tunasema wazi kabisa, yoyote ambaye anataka kumkwamisha rais wetu atakwama yeye kabla hajamfikia rais. Na huo ndio msimamo wetu kama umoja wa vijana. Lazima tulinde heshima ya rais wetu na serikali yake. Lakini napenda pia kumtia moyo Mheshimiwa Rais na kumwambia sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wa Tanzania tupo naye, aendelee kuchapa kazi na tutasimama naye popote pale. Na jambo lingine, kama kuna mtu anaamini yeye ni mkubwa zaidi kuliko Chama cha Mapinduzi, aseme hadharani ili chama kiweze kuchukua hatua. Lakini sio unaenda kukaa sehemu, unajifungia sehemu, unamtweza rais wetu, alafu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tukae kimya. Hiyo dhambi hatutakubali kuifanya hata sekunde moja. Wajibu wetu mkubwa kama vijana, na tumekubaliana, na juzi tulikuwa na baraza, tumejadili ajenda nyingi, ajenda nyingine tumezipeleka serikalini, ajenda nyingine tumeziacha barazani pale kwa viongozi wanaohusika, na ajenda nyingine tunasema kwamba tunakwenda kusimama na rais katika kumsaidia kufanya kazi ndani ya nchi hii. CCM oye! CCM oye! Lakini kwa kumaliza, duniani kote hakuna nchi ambayo haikopi. Na ukiona unakopesheka ujue unastahili na una sifa za kukopesheka. Ukiona unaenda benki, ukafika benki wakakwambia ukopesheki, maana yake huna vigezo. Nchi yetu mashirika mpaka yanaleta fedha, maana yake sisi tuna uwezo wa kulipa hilo deni. Hakuna nchi ambayo inakubali kwenda kutupa pesa zake sehemu ambapo hawatarudisha. Kwa hiyo deni letu sisi kama taifa, nchi yetu ya Tanzania, tuna uwezo wa kuyalipa hayo madeni. Na ndio maana nimesema awali, awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita, Mheshimiwa Samia ndiye rais aliyekopa fedha ndogo kuliko awamu zote. Kwa hiyo mzigo huu wote wasimdondoshee Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni madeni ambayo amearithi na sisi tumeyakuta, na hayo madeni yote yamekwenda kuleta maendeleo chanya ndani ya nchi yetu. Kwa sababu lengo la kukopa fedha, unachukua fedha nyingi ukajenge miradi ya maendeleo ambayo kesho itakuja kuleta tija ambayo itasaidia kukuza uchumi wa wananchi. Na ingekuwa vinginevyo, kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angesema ajifungie ndani Ikulu, asitoke kwenda kuhangaika, leo tungekuwa na madarasa 15,000, tungekuwa na madarasa ya shule shikizi 3,000, tungekuwa na mitambo hospitalini ya afya na kadhalika. Kwa hiyo rais wetu lazima tusimame naye, lazima tumuunge mkono, lazima tumuombee na tuhakikishe yoyote wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa atembee kifua mbele, ajue Watanzania wanamuunga mkono, vijana tunamuunga mkono, na hatutamvumilia yoyote atakayejaribu kuvunja heshima ya rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Lakini tunamaliza kwa kusema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo alishatoa maelekezo na alisema fedha hizi watu wasiziite ni fedha za uviko wala sio fedha za COVID. Ni fedha ambazo zimekopwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zitalipwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni fedha zetu wenyewe. Wewe ukienda benki ukakopa hela benki, ni hela za benki au za kwako? Sasa kwa nini watu tumeona wengine wanaandika hadi madarasani sijui uviko msaada umefanya nini? Hilo jambo ni marufuku. Fedha ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao sisi wa Tanzania ndo tunazitumia. Naomba itoshe kusema asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo.